Wale wako na furaha jamani, simnyoshe mkono hivi. Mko na furaha? Mimi tangu nizaliwe, toka nizaliwe sijaiona watu karibisha mwanao vile mmefanya leo. Hebu mjipigie makofi kwa hiyo Nambale. Kama vile nyinyi mnajua watu wa Nambale, sisi kama vijana tangu mwaka jana tulijitokeza, mliona kwa maruninga, mliona kila mahali, tulijitokeza kupigania injustices zenye zinaendelea katika nchi yetu, na ndio kwa maana leo umeona tumejumuika hapo pamoja, kwa maana ule mwito wenye tulikuwa nao tangu mwaka jana tulisema lazima tutaitimiza. Ndio kwa maana tuliamua sisi kama vijana kujiorganize kwa katika movement ambayo inajiita Vibe Tribe. Sema Vibe Tribe. Vibe Tribe. Vibe Tribe yamaanisha yani wale vijana ambao wanajitambua, hawajui kitu ambacho kinaitwa ukabila ama hawajui kile kitu ambacho wale wanasiasa wetu wamekuwa wakitumia kutuleta pamoja na kutugongesha kama jamii. Ndio kwa maana hiyo Vibe Tribe tukasema slogan yake ni one tribe one nation. Sema one tribe. Yani one tribe yamaanisha ni kabila moja. One tribe yamaanisha kabila moja. One tribe one nation. Yani kabila moja nchi moja. Sema kabila moja. Kabila moja. Nikisema kabila moja wasema kabila moja. Nikisema nchi moja wasema nchi moja. Kabila moja, nchi moja. Na hiyo ndio slogan ambayo imetutoa kule Nairobi mpaka hapa hapa Nambale. Nyinyi watu wa Nambale mtakuwa na furaha mkiona mmoja wenu katika familia amekuwa rais. Mtakuwa na furaha jamani? Au mshangilie kama mtakuwa na furaha mkiona. Hasa mimi nawaambia, sisi kama vijana tumetembea nchi na tumeangalia na tukaona kuwa wale majamaa huwa wanatoa marais, ukienda kwao utapata wamepiga lami kutoka kule mbali tulitoka, hicho vipi ile soko Nambale mpaka hapa, stima itakuwa inang'aa kila mahali. Nyinyi watu wa Nambale mtakuwa na furaha usiku mkitembea hapa, mnaona stima imeng'aa, mtakuwa na furaha. Ndio kwa maana nawaambia watu wa Nambale, msichukulie hii kama mzaa. Huyu Francis ambaye tumemleta hapa leo ni kijana mchapakazi, kwa maana tutembea na yeye, tumetoka kule Nairobi, alikuwa anapigania haki ya kibinadamu. Mliona vijana wetu ile mwaka jana tulitoka kwa street kuagitate for our rights. Yule jamaa wetu alikuwa anapiga vijana risasi kwa sababu tuliuliza zile kazi 1000 alikuwa ametupromise ziko wapi? Kwa sababu tuliuliza, yeye alituambia after ameapishwa tutakuwa tunapiga simu bure. Tulikuwa tunauliza zile simu tulikuwa tunapiga bure, mbona haijafanyika? Yeye akaamua akatutumia wale polisi, akawaagiza maliza hao vijana tupatane nao kotini. Nyinyi mliona ama hamkuona? Mliona hamkuona? Juzi alikuja hapa akatuambia anataka kufufua mafactory zote ziko huku Western. Lakini kesho yake akasema sasa kutakuwa na regulation electricity. Na ni huyu mtu mmoja huyu rais ambaye alisema kuwa tutakuwa na magari ya stima, na leo hii anatuambia sasa Kenya haina stima ya kutosha, lazima tuzimie watu stima. Na nawaambia watu wa Nambale, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kuzimiwa stima, kwa sababu huyo jamaa avali watu wa huku. Akiangalia Nambale anasema ni kakijiji tu, lakini hiyo kijiji leo tumemleta rais huyu yuko hapa, atakuwa mtetezi nambari moja hapa Nambale. Unakubaliana na hiyo Nambale? One nation, one tribe. One tribe, one nation. One nation. Na hiyo ndio mtaratara mimi nataka niwaambie watu wa Nambale. Wakati mnaambiwa na hawa wanasiasa wanawaadaa, wakiwaambia mchukue kura, muende muwapigie kura, Muulize ajenda zake 10 ni zipi, ama ni zile ajenda amezidownload kama yule rais wetu anatuambia kila siku, mpaka leo tulimpigia kura, bado kazi yake ni kutuambia nimepanga, nimetenga, nimeweka milioni, nimesambaza stima. Munaona hiyo Nambale? Sisi kama vijana tumechoka na huu jamaa wa kutuhadaa. Ndio kwa maana tumesema raundi hawa wanasiasa wakituambia tuchukue kura, hii kura tutakuwa tunaichukua kumweka kijana mwenzetu. Majamaa wameongoza for the last 60 years. 60 years, lakini hawana formula ya kubadilisha nchi. Kila mara wakikuja wanatengeneza kabarabara kadogo, alafu mwishowe wanaenda wanasema si mliona tulitengeneza, mtuongeze mwaka 5 tutaimaliza. Akirudi tena analeta contractor, wanamaliza hapo 5 years. Anawaambia oh, zile matingatinga mnaona ziko pale, tena anarudi anawaandaa. Mwaka huu hao majamaa akikuja, muwapige viboko, muambie kama ni kazi ya kutengeneza barabara haijaleta faida kwa nchi. Vijana hatuna kazi. Ama kuna malenyi mwana mali kuna kazi? Hakuna kazi kwa nchi. Ndio kwa maana sisi kama vijana tumeangalia na tukatembelea hizi manchi zote hizo. Masingapore walikuwa wanatuambia, walikuwa wamekuja na kitu inaitwa industrial revolution, ili wale vijana wetu watakapotoka katika university wapate mahali pa kupata ajira. Lakini hii nchi kazi ni kutuambia ametengeneza barabara. Wangapi wanaajiriwa kama wametengeneza barabara? Watutengenezee makampuni, wafufue hii Mumias, wafufue hizi makampuni zote za miwa huku na Mbale na kule Western kote, ndio tutajua hii serikali yafanya kazi. Wangapi wanaamini na hayo kuwa wakifufua hizi makampuni tutapata ajira? Hebu kwa ishara mkono watu wa Nambale nione. Tumekubaliana na hayo. Na sasa nataka kuchukua fursa huu kumkaribisha Bwana Anthony Karuba ambaye pia ni mwanaharakati, jamaa ambaye tumepigania nao kukomboa nchi katika ile kitu kwa inaitwa Sufuria Revolution na ile Finance Bill ya 2024. Tulikuwa mstari mbele tukipigania nchi. Hata saa hizi huyu rais ambaye ameketi kwa kiti alisema kuna kitu inaitwa cyber crime and computer misuse. Umesikia hiyo kitu watu na pale? Watakuwa wanawazimia mtandao, wanakuja wanaua watu, alafu ndio wafungue mtandao. Mtakubaliana kweli? Sisi kama vijana tulipeleka hiyo kesi pale kotini na tunaifuatilia kwa karibu. Tunamwambia huyo Kasongo hatutakubali watu wetu wa Nambale na wale vijiji vingine wamuadaa wenye anaadaa watu wengine. Muliona nchi jirani wamezimiwa stima na kazi ilikuwa ni kuwaua. Mtakubali ifanyike hapa Kenya? Hapa hii hatutakubali kuachwa nyuma ama kukubali kuona huyu jamaa amechukua uongozi kwa tamu 5 na abadilishe constitution. Zile bills 8 alikuwa amesign, alikuwa ameongeza, anataka kuongeza term limit. Huyu jamaa anataka kuturule vile Moi alikuwa ametuongoza. Nyinyi kama watu wa Nambale mkichukua kura ikifika pale 2027 itakuwa ni wewe against Kasongo. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Asanteni sana watu wa Nambale, na mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nikirudi kule Nairobi nitaambia majamaa zangu kuwa tulienda Nambale na nilipatana na wazee wale watu ambao walikuwa wanaamini kuwa Francis anaweza. Wangapi wanaamini Francis anaweza jamani? Asanteni sana.